World Cup imeisha. Mimi nilisema kwamba Argentina atapewa World Cup. Spain ndo ameshinda na Spain ameshinda moja. Sasa kabla sija kuna vitu ambavyo inabidi nivieleze na ingekuwa ni rahisi zaidi lao wangeweza kuona, lakini nitawaelewesha. Sasa kuna kitu kinaitwa geometria. Geometria ni elimu ya numbers. Hizi numbers zote zina maana yake. Alafu pia kuna ilmu huruf ambayo ni elimu ya herufi hizi, pia ina elimu yake na mambo yake. Sasa nataka nivunje, nitajitahidi niwe brief na niwe mwepesi kueleweka kwa sababu iko complex kidogo. Tuanzie kwa Lionel Messi. Lionel Messi jina lake kamili ni Lionel Andrea Leo Messi, ambayo ukilichukua Lionel Messi alafu ukaivunja, kuna jinsi ambayo ndo maana nikasema inabidi tupate kungekuwa kuna graphs kwa watu wangeona, lakini nitawasaidia. Ukichukua Lionel ukazipanga hivi alafu ukachukua herufi unakuja unapata Yamin ambayo ndio Lamine Yamal. Lakini hiyo ni simple. Messi mwaka 2007 alivaa jezi namba 19 wakati ndo anafanya introduction yake kuingia kuanzia kwenye World Cup ya mwaka 2006 na 7 alivaa jezi namba 19. Yamal ambaye ana miaka 19 na ameingia kwenye Barcelona alianza kuvaa jezi namba 19 na hata kwenye World Cup hii amevaa jezi namba 19. Sasa kuna mtu ambaye huenda akawa haielewi vizuri geometry kidogo ikamsumbua, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu aelewe. Lakini hizi ni namba ambazo zina umuhimu sana kwenye Freemasons. Wao kila kitu, ndio maana unaweza ukasikia 911 na vitu kama hivyo, 999 666, sio bahati mbaya. Sasa mtu anaweza akasema ina uhusiano vipi kati ya Messi, Yamal, World Cup pamoja na nimeingiza Freemason, ambao hawafahamu mchezo wa football ulitengenezwa na ulibuniwa na Freemason. The Football Association was formed on the proposal of Ebenezer Cobbs Morley at the Freemason Tavern, which stood on this site. The modern game of football was born on this day. Tarehe 26, pigeni mahesabu, 26 Oktoba 1863. Sasa ukichukua namba 19 ambayo ndo Messi wakati anaanza kucheza World Cup alikuwa amevaa namba 19. Na Lamine Yamal ambaye anaingia kwenye World Cup hii pia alikuwa amevaa namba 19. Ukichukua 9 jumlisha 1 inakuja kwenye 10, ambayo currently sasa hivi ndo jezi ambayo anaivaa namba nani? Anaivaa Messi. Kwa hiyo kuna 19 huku kuna 10. Tunaendelea ku join dots. Kuna tangazo la Adidas ambayo hapa siwezi kuwaonesha, nitaitengeneza haya makala, nitaweka nani zake afu nitaitoa baada nani. Kuna tangazo la Adidas ambayo iko kwenye podium stage hivi. Messi anaonekana, kuna sio Messi, kuna goat ambayo ni mbuzi anapanda na ni mbuzi mkubwa, alafu chini yake imeandikwa 10, alafu kwenye hiyo podium kuna mbuzi mdogo ambaye ndo anashuka. Chini ya hiyo mbuzi mdogo imeandikwa namba 19. Kwa hiyo 10 kwa kule ambayo tushapiga, ambayo Messi sasa hivi ni 9 jumlisha 1 unapata 10, ndo yule goat yule namba 10 ambayo ni Messi. Alafu ambaye anashuka yule mdogo anaingia kwenye uwanja ndo anaanza kucheza ambaye ni 19 ndo Lamine Yamal. Sasa kuna umuhimu sana katika hizi namba. Ukiangalia kwenye jezi nimekwambia Messi wakati anaanza kucheza mwaka 2010 na mwaka 2006 alikuwa amevaa namba 19, sasa hivi anavaa namba 19. Hizi nitaziweka, inabidi picha watu waangalie. Ukiangalia kuna tangazo lingine la Lego, ile ilikuwa ni tangazo la Adidas, na watu ambao wanajua Adidas wakirudi kwa Kanye West wanaelewa jinsi Kanye West ile mtiti wake na Jews, kwa sababu Jews ndo ambao wana run na wanamiliki hiyo. Sasa tunaingia kwenye nyingine ambayo ni Lego. Lego ni zile toy zile za kuungaunga zile. Sasa kwenye Lego tangazo lao la World Cup la mwaka huu kulikuwa kuna Messi, kuna Ronaldo, kulikuwa kuna Vinicius Junior wa Brazil, hao wote ni mastaa, alafu kulikuwa kuna Mbappe, alafu kulikuwa kuna World Cup. Wote wakawa wanajaribu jinsi ya kuifungua na kuweka pisi ya mwisho. Wote wakawa wamechemka. Akaja dogo mmoja ambaye amevaa kama Lamine Yamal akafungua ndo akaja akaweka pale juu. Sasa inamaanisha wote walikuwa wameshindwa ile zoezi, aliyoweza kufanya ile ni nani? Ni Messi peke yake. Sasa kwenye tangazo la The Economist la kutabiri matukio mwaka 2026 kulikuwa kuna ile picha ambayo ilikuwa ina mavitu vingi, kuna vaccine, kuna Trump, kuna wine kumwagika, kuna vifaru, alafu chini kulia kulikuwa kuna mtu anapiga mpira. Watu wengi sana walitabiri kwa sababu alikuwa amevaa jezi nyekundu, wakatabiri kwamba ni Ronaldo, kwamba mwaka huu anaenda kuchukua kombe ni Ronaldo. Lakini ukiangalia Spain jina lao, mfano kama Italy wanaitwa Azur ambao ni blue. Sisi tuna jina letu, watu kama Senegal wana jina lao, Nigeria na wengine wengine. Wao ni wanaita La Roja, au ukitaka kuitamka vizuri ile J waga waitamki, wanaisema La Roja. La Roja maana yake ni red. Kwa hiyo yule ukiangalia kwenye yule mchezaji kwenye ile The Economist chini ambaye alikuwa amevaa jezi nyekundu, alikuwa amevaa jezi nyekundu ambayo ilikuwa inatabiri. Na ndio maana nikasema wakati naelezea pale kwamba baada ya World Cup kinapokuja ni kuzito zaidi. Sasa and by the way, baada ya shindano hii kombe la dunia huku tunaingia tunapoelekea ni pazito zaidi. Sasa haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Turudi kwenye geometria. Nataka tuelewe kitu kimoja. Messi alimbaptize Lamine Yamal. Kuna ile inaonyesha kwamba Messi anamwogesha mtoto, ambayo nitaelewesha kwa nini nasema ni baptism. Ilitokea miaka 19 iliyopita kuanzia sasa hivi. Na tunarudi tena kwenye namba 19 kwenye geometria. Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwezi huu ambao tupo sasa hivi wa World Cup, ambayo ndo tarehe ya kuzaliwa John the Baptist. Kwa ndugu zetu wa Kristo mnafahamu John the Baptist ndo tarehe yao, na pale ambacho anachokifanya kwa kumwogesha ile mtoto kwenye maji is baptization, lakini kwenye rituals za ki Freemason. Kwenye maandiko asilia ilitumika kondoo, lakini kwa vile huko tuko kwenye upande wa Freemason hawatumii kondoo, wanatumia mbuzi, ambayo wote tunafahamu kwamba wanatumia mbuzi kwa sababu ya the goat, lakini goat wao kwa wao ni Baphomet. Baphomet ambayo ndio ile ilionyesha kama ni mbuzi ambaye ana mapembe na vitu kama hivyo, ambayo kiuhalisia ni the false messiah au Masihi Dajjal au Antichrist. Sasa siku ambayo anamfanyia baptism ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna tetemeko la ardhi ambalo lilitokea Venezuela, na hii inajulikana kama initiation ritual. Kuna ndo maana nasema nitakuja kutoa makala ambayo nitaweka picha waelewe, ambayo kuna young initiate. Unapokuwa initiated, initiated ni kuingizwa, unakuwa chini ya the gaze of a master, ambaye master ni nani? Master ndo the current god, ambao ni nani? Ni Messi, ambaye ndo anamuinitiate the young initiate, ambayo inakuwa under the master's gaze. Sasa tunarudi tena kwenye geometria. Messi mwaka 2006 alivaa jezi namba 19 ambayo ndio ilikuwa World Cup yake ya kwanza na akafunga goli lake moja. Lamine Yamal mwaka 2026 anavaa jezi namba 19 ambayo ndio World Cup yake ya kwanza na anafunga goli lake moja. Messi alizaliwa tarehe 24 June. Yamal amezaliwa tarehe 13 Julai, ambayo tofauti ya siku ziko tofauti ya siku 19. Tunarudi pale pale kwenye siku zile, ile 19 ina umuhimu sana. Wamepishana siku 19. Sasa zingatia hivi vitu sio bahati mbaya. Fainali imechezwa Julai mwaka 2026 ambayo ni tarehe 19th. Tunarudi pale pale kwenye 19th. 19th imegoma kuna nini? Yamal amevaa jezi namba 19, Messi amevaa jezi namba 10 ambayo ni 9 jumlisha 1 ambayo ni ile 19 ya ambayo alianza nayo ambayo ndio imekuwa 10. Ukirudi kwenye ile tangazo la Adidas utakuta kwamba Gota ambaye anapanda pale mtu mzima chini yake imeandikwa namba 10 na Gota ambaye anashuka pale anaingia kucheza imeandikwa namba 19. Kwa hiyo ni hii inaitwa ni passing the crown. Argentina mpaka kufikia hapa it's beyond reasonable doubt, walibebwa bebwa katika mechi ambazo zilikuwa ni ngumu, walibebwa bebwa mpaka wakafika pale.
Na walifika pale kukamilisha kwa sababu ilitakiwa ifanyike sasa the crowning ceremony. Lamine Yamal mwenyewe kabla ya mechi kuanza, kabla hata ya World Cup kuanza, aliposti picha ya jezi ambayo imeandikwa namba 19, ila hiyo jezi imegawanywa nusu. Moja kushoto ni jezi ya Argentina, kulia ni jezi ya Spain, ambako kuna namba 1 huku kuna namba 9, ukijumlisha ni namba 19. Yaani ikiashiria kwamba World Cup finali hizi timu mbili zitakuja kukusana. Kuna baadhi ya vitu nimeviomit kwa sababu wakati wanapanga nani walisema kabisa, aliyekuwa na nani, nadhani ni Rio Ferdinand kama sikosei, aliyekuwa na chukua zile vile vikaratasi ili wachague, akasema Spain na Argentina hawatakiwi kukaa katika njia ambayo watakuja kukutana. Kwa hiyo it was planned from the very beginning, na wakati wanavyofanyaga pale ili kusiwe kuna wasiseme vitu vimepangwa. Sasa tunaingia kwenye geometry upande wa tarot. Namba 19 kwenye upande wa tarot ni jua ambalo limechomoza. Ukiingia kwenye flag ya Argentina unakutana na jua. Na kama kuna watu mmekutana na baadhi ya clips, sometimes wakati wanaonesha kwenye mechi wanaonesha flag ya Argentina, badala ya lile jua inaonekaga pale alama ya Freemason. Imeshaonekana mara kadhaa, ambayo ni Argentina. Lakini maana nyingine ya 19 ni mtoto kwenye farasi nyeupe, na iko kwenye Biblia ambayo ni Revelation 19, King James Version, ambayo inaashiria Apocalypse. Sasa na hii yote imekuja kutokea katika anniversary ya modern day Freemason ambayo ni miaka 309. Ndio hii fainali yote na haya matukio yote yamekuja kutokea, ambayo ndo waliotengeneza hii football na ndo walipoibuni hii, ambayo ni tarehe ya kuzaliwa Messi, ndo kazaliwa tarehe hiyo, na Messi anatimiza miaka 39, ambayo ukija kwenye 309 huku unakuja miaka 39. Kama mumefuatilia kwenye World Cup hii, kuna vitu vingi ambavyo haviko kwenye mfumo wake, vimevurugwa vurugwa sana, kuanzia idadi za timu kuongezeka, kuwekewa breaks pale kati, baadhi ya vitu kuongezwa na kupunguzwa. Watu wanaweza kusema ni bahati mbaya au ni nani, kila kitu kimewekwa kwa maana yake. Sasa tunarudi kwenye mchezo wa mpira ambao mmeangalia mechi ya jana, mtakuja kuelewa kwamba jinsi Argentina walivyocheza na jinsi Spain walivyocheza. Argentina ni kama alikuwa yuko pale ameenda tu kukamilisha idadi. Uchezaji wake, mimi nimeangalia mechi mwanzo mwisho, na sio kusema kwa ushabiki, mechi nzima Argentina ambayo uko nyuma amefunga timu nyingi sana na ana magoli mengi sana. Na by the way, katika World Cup zilizopita Argentina ndo anaongoza kwa kupewa penalty nyingi. Na tangia World Cup imeanza kumekuwa hakuna timu ambayo wamekuwa wana VAR decisions kwa ajili yao nyingi kushinda timu zote katika World Cup nzima, timu 40 na zote ambazo zimeshiriki, na haijatumika VAR hata mara moja dhidi ya Argentina. Lakini katika mechi ya jana dakika zote 90 wana shot on target moja tu. Yaani ukijiuliza Messi na ubora wake na kila kitu, shot on target moja tu mechi nzima. ESPN walipomaliza wakawa wanasema katika mechi ambayo ni disappointing zaidi ni mechi hii. Yaani Argentina walikuwa wako pale wana kama tu ilimradi tu. Na watu ambao umeangalia, mtu ambaye ameshaini sana jana, ukiacha kipa wa Argentina ambaye ameplay vizuri sana, japokuwa most of the shots, ukiangalia most of the shots zimeenda kwake, yani zilikuwa zinamlenga yeye. Nevertheless, kwa hiyo amepata shoti moja. Na kwa hiyo kilichofanyika, mimi nilichochanganya kitu kimoja. Hii World Cup hii na finali hii ilitakiwa iwe the initiation ceremony ambaye mteuliwa aliyoko sasa hivi anakabidhi crown kwa mteuliwa aliyekuja. My expectation was mteuliwa aliyopo ataondoka akiwa hai, yeye ndo atashinda, alafu ndo anamkabidhi kombe. Lakini assumption zangu zilikuwa zina makosa, ilivyo imeishia baada ya kuangalia mechi kwamba ilitakiwa kwamba the crowning na iwe passed on this World Cup, ndo amekuja kupewa Lamine Yamal. Na niishie hapo, lapokuwa kuna Kuna factors nyingine nyingi ambazo tukiingia mpaka performance ya Burna Boy, mpaka performance ya Shakira, wale BYC, kuna maneno ambayo yalikuwepo pale na mengine mengi. Haya vitu vitawachanganya watu kuviongea hivyo, kwa sababu ni lazima kuwe kuna visuals ziko pale. So at the end of the day tutegemee kitu kimoja kutokana na ile picha ambayo walitengeneza The Economist, miezi 6 ya mwanzo waliotabiri mingi imetokea na tumeona. Sasa hivi tunaingia ya pili, na hii ilikuwa ni ceremony, na kwenye initiation ceremony ambayo ndio ilitokea vita vya ilitokea tetemeko la ardhi Venezuela, wakafa watu wengi, na moja ya majina ya Venezuela ni nyekundu, ambapo anaonekana David Beckham anakunywa red wine ambayo it's a symbol of mass sacrifice kwenye upande wa Kifreemason. Ila sasa hivi kuanzia hapa kwenda huko tukae mchaka mchaka, yani tutegemee kutakuwa kuna matukio mengi ya ajabu ajabu ambayo yanakuja. Kwa hiyo yani hiyo ni kwa ufupi kuelezea baadhi ya mambo ambayo yapo, lakini kuna factors zingine ambazo sijataka kuzisema kwa sababu zitairefusha hii mada, na bila kuwa na visuals ni ngumu sana mtu kunielewa.
Mawe, nilikuwa nasemaje Sma? Uliona rainbow zile half time?
Yes.
Rainbow. Ya, zile yani mzee unajua zile rainbow ile half time ile sio mchezo.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vingine pia nimeviacha. Unajua Messi ametajwa mara 9 kwenye Epstein Files. Na kuna kitu kinaitwa humiliation, kuna kitu kinaitwa humiliation ritual ambao wamepata nafasi ya kuiona.
Okay.
Humiliation ndo maana yake udhalilishaji, ili uwe uingizwe pale. Na kama mmeona watu wengi kwenye Hollywood huwa wanaume wanavaa nguo za kike zile, ile ni humiliation ritual. Na hiyo ya kwenye humiliation ritual natakiwa shikwe shikwe, mtoto wa kiume shikwe shikwe, wafanye kama wanaku humiliate uingie kule. So it's a rabbit hole ambayo sasa hivi tukiingia huko tutavuruga, yani it's very deep, lakini kwa ujumla hicho ndo kilichopo. Mimi nilimiscalculate nikajua kwamba initiation ritual inayokuja Messi ndo ataondoka on top, alafu anakabidhi kijiti. Lakini baada ya kuangalia mechi nikaja kugundua kwamba that was not the plan. The plan ni kwamba yeye ana step down. Nadhani mkiangalia Messi mkaribia mechi nzima alikuwa anatembea tembea tu, and Lamine Yamal jana ameshine, kakimbia kimbia nini kaonekana. Kwa hiyo that was the initiation ceremony. And kama watu watakuwa na maswali wanaweza kaandika kwenye comment section hapo, tunaweza tukajibu next time, ila nitaandaa kipindi niweke hizi ushahidi za video then nitakuja kuipost. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.